Nyumbani maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea.
Sijui kaenda wapi huyu? Mbona mlango umefungwa?
Mama.
Hey. Hey. Mwanangu ulienda wapi? Ha, mbona umependeza hivyo Elia? Eh?
Mama, sasa si kawaida.
Ha.
Yaani mamangu, hakuna siku nina furaha kama leo. Mama. Yaani mama, leo nina furaha huwezi amini. Labda nikwambie kitu kimoja mama. Nimekaa, nimewaza, nimetafakari kwa kina. Unajua mzazi ni mzazi. Na uchungu wa mwana anaujua mzazi. Na anajua kabisa mamangu wewe unanipenda. Na mtu anayekupenda au mzazi anayekupenda anakuonya mara nyingi. Na mtu ambaye anakataa maonyo, shingo yake inavunjika ghafla.
Leo ndio umelijua hili.
Ah, mama, mimi nachotaka nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa ile masuala ya sijui nataka kuwa Ronaldo, nataka kuwa mchezaji, sijui nini. Kwanza mama, mimi sina kipaji. Sitaki kucheza mpira kuanzia leo. Nataka kuwa bwana shamba. Kuanzia leo nataka kulima.
Eh.
Sitaki masuala ya mpira. Mimi na mpira wapi na wapi, kipaji sina. Kwa hiyo mama, mimi sitaki tupoteze muda.
Mhm.
Ikiwezekana sasa ukanionyeshe tu shamba lilipo.
Mhm.
Wewe nikabidhi tu shamba. Ikiwezekana leo leo. Nilete hata vijana pale walime lime.
Wale marafiki zako waite wakusaidie.
Ah mama.
Leo.
Yes, walime lime. Wakishalima tu inabaki mbegu tu mama, mbegu. Bwana shamba kala mbegu anataka kutuua njaa.
Ah.
Mama acha yani mimi sitaki tupoteze muda.
Ah, twende.
Twende tu kanionyeshe shamba lilipo.
Siamini hiyo furaha. Furaha yako siamini.
Mama, twende kanionyeshe shamba liko wapi, huku au huku? Huku au huku?
Tupite hivi. Tupite hivi.
Huku. Ah, twende mama. Mama, twende kanionyeshe shamba mama, please.
Haya twende.
Kwa hiyo mama anataka kuniambia ili shamba lote huko uliponizungusha lote la kwangu.
Lote mali yako.
Ah, mama, yani umejua kunifurahisha. Yani nashindwa hata kuelewa. Ni kweli yule umenunua milioni 1?
1.5 milioni mwanangu.
Hata kama milioni 1.5.
Bado tumepewa bure. Hili shamba kubwa mama, ekari moja. Ekari moja milioni 1.5 unalipata wapi mamangu? Tena lina mazao, lina kila kitu mamangu
Ndugu yangu yule.
Kwa kuwa umenionyesha hili shamba. Yaani nataka nikuahidi kitu kimoja. Kama nilivyokuambia mimi michezo basi. Masuala ya mpira basi. Masuala sijui nitakuja kukusumbua wewe mama, nunulie kiatu cha michezo. Sikusumbui tena. Mama yangu.
Wewe huyo.
Ah, mama. Kwani uniamini mama? Ah, mimi basi vitu vyote. Sasa hivi ninachotaka kufanya, nalima natoa majani, Hata hii miogo hii iliyozeeka zeeka hii naitoa. Nabakisha ile kijana kijana ile inayochukia chukia ile. Mingine natoa naanza kupandikiza upya. Na nikuhakikishie tu nikishalima naanza kupanda mahindi. Napanda mahindi nachomeka chomeka na alizeti kidogo, Vializeti kidogo mama. Hatari.
Wewe tena.
Nauza mahindi, nauza na mafuta. Yaani kama nilivyokuambia mimi nimeachana masuala ya mpira, sitaki kabisa michezo hii sitaki.
Yaani rohoni, yani nabashesha.
Wewe mama.
Mama yako tena kama unavyonijua mimi.
Ah, wewe mama.
Huwa sina dogo. Sasa mwanangu, sikiliza. Kwa vile umenifurahisha, hutaki mpira, hutaki nini, hutaki nini, nina zawadi. Bonge la zawadi.
Mama wewe. Wewe mama niache wewe. Mama niache wewe. Ah, mama nikwambie kitu kimoja, sitakudai habari za viatu. Sijui nataka viatu vya kuchezea mpira vya 20,000 sijui 30. Hiyo kitu sitakudai.
Hiyo furaha ya leo hiyo.
Ah, yaani nina furaha huwezi amini mama yangu. Yaani wewe usijali. Kuhusu sijui michezo. Ah, mimi sitaki kuwa Ronaldo, sitaki kuwa Messi. Nataka kuwa mkulima.
Sasa sikiliza.
Yes.
Unataka nikuchinjie bata au nikuchinjie kuku?
Sasa mama, hilo swali ni gumu. Wewe hata ukinichinjia wote sawa. Ukinichinjia bata, ukinichinjia kuku sawa tu. Si unajua ninavyopenda supu.
Haya.
Sasa mama,
Twende nyumbani.
ah mama.
Twende tuondoke.
Sawa, tunaenda nyumbani, lakini huu moto niliokuwa nao leo nimeliona shamba langu. Sitaki kuchelewesha. Yaani mimi hapa ninachotaka kufanya, wewe mama tangulia nyumbani. Nenda kapumzike. Mimi naenda kuchukua vijana wenye nguvu, mashupavu. Wanakuja wanaanza kulima lima huko kusafisha safisha. Wakimaliza tu kusafisha. Ah, mimi nasubiria tu kupanda.
Wewe tena. Ama kweli ngoma imepata mpigaji.
We mama wewe.
Haya.
Ah, nimeshamba shamba shamba shamba. Hapa nalipiga, naliuza, naenda zangu mjini chap. Sasa hapa mtu akumpata sasa kumuuzia. Amesema amenunua milioni 2. Milioni 1. Milioni 1.5. Mimi hata nikipata 800,000, hata 600,000 tu, chapu tunaliuza. Kwani Dar es Salaam hainifikishi 600,000? Subiri. Kama nilivyokuambia, mamangu ni mgonjwa sana, eh? Amegongwa na nyoka, yaani msaada wake wa mwisho ni kuliuza hili shamba ili tukamsaidie ndugu yangu. Yaani naomba unisaidie, na kama unavyojua ndugu yangu matatizo hayana hodi, eh? Hakuna tatizo lolote linalokuja likiwa limekufahamisha. Kama matatizo yangekuwa yanatoa ujumbe tungekuwa tumejipanga. Lakini ninachojua tatizo lolote linakuja ghafla, eh? Jana tu.
Sawa, usiongee sana. Tufanye nimekuelewa, mamako ni mgonjwa, inabidi uuze shamba akatibiwe. Wewe unauza bei gani?
Ah, sasa hapo kwa sababu hii ni ekari moja na nimehesabu mwenyewe miguu kwa miguu, yaani limetimia lote, limefiti.
Ndio.
Kwa hiyo
Blaza, achana na maswala ya ekari moja, sio ekari ngapi. We tumekuja shambani, ushanionyesha shamba, shamba nalitaka, we niambie unauza bei gani?
sasa kulingana na ukubwa wake, sio kwamba nakuuzia kwa bei yake, mimi ni getu 800,000 tu, 800,000 tu.
Ah, semaje wewe?
Na hiyo 800,000 sio kwamba ni bei yake ya kununulia, hapana, wala sio thamani yake. Nakuuzia kwa sababu nina matatizo. Kaka yule ni mama yangu, eh? Itafaa nini mamangu nikimpoteza kwa shamba kama hili? Eh? Wewe nipe tu 800,000 tu.
Sikia nikwambie kitu kimoja bro. Ili shamba mimi hata nikinunua sina matumizi nalo. Blaza, kuna shamba gani la 800,000 hapa? Au ni miogo ndo inakuchanganya? Hapa kuna shamba la 800,000 hapa?
Kiongozi, shamba hili angalia. Ekari moja nakwambia, nimehesabu mwenyewe kwa miguu yangu linafika ekari moja. Wewe ushaikuona wapi eh? Eh, angalia. Ushaikuona wapi ekari moja inauzwa shilingi 800,000? Hakuna.
Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa. Wewe nenda kakae, kajifikirie, utakavyoona kama umeamua kuliuza hili shamba, maskani kwangu unapajua, sawa? Utanipata. Ila hili shamba mimi siwezi kununua 800,000.
Sasa kiongozi, sisi tunaelewana tu. Kila kitu ni maelewano.
Sawa, alafu pia isitoshe mimi sina matumizi nalo.
Sasa sikiliza.
Yaani mimi hata nikinunua nanunua tu kama kukusaidia.
Sawa.
Sawa.
Basi fanya hata 700,000. 700,000 tu kwenye 700,000 hapo hapo, ishia hapo.
Brother, mimi hata nisikufiche.
700,000 tu.
Yaani Bei yangu, yani ofa yangu ya mwisho mimi kununua hili shamba 200,000, 300,000. Kama ishindikana hapo basi.
Ah, bwana kiongozi, wewe shamba gani la 200,000? Ushawahi kuona wapi shamba la 200,000? Hata kama sehemu itakuwa ni mbaya kiasi gani haiwezi kufika 200,000. Basi fanya 600,000. 600,000.
Cha kukusaidia nitakuongeza 100,000, itakuwa 400,000. Kinyume na hapo sina msaada na wewe. Sawa?
Kiongozi. Sasa 400,000 mimi naipeleka wapi? 400,000 sinaisha leo leo tu ndugu yangu.
Basi haina shida. Wewe utajua na mamako mnaguzana vipi.
Basi subiri sasa basi. 550,000.
Sasa mbona unakuwa kama unanikaba brother?
550,000. 550,000.
Sikia ndugu yangu, tusaidiane kiume. Sawa? Mimi nitakupa 500,000. Na hiyo 500,000 yenyewe sio kwamba nakupa kesh. Nitakupa 300,000, 200,000 nitakupa baada ya wiki moja.
Sasa kama ni 500,000 si ungenipa tu yote. Sasa 500,000 yenyewe ni 500,000 ni shilingi ngapi? Mbona ni hela ndogo tu ndugu yangu. Sawa, nimekubali 500,000, lakini 500,000 inatakiwa unipe keshi.
Okay, sawa. Hilo sio swala.
Kwa unanipa?
500,000 utapata, ila sharti yangu mimi ni moja tu. Maana siku hizi kuna utapeli mwingi sana. Ili shamba ina hati miliki.
Kila kitu mimi nakuletea.
Kwa unanipa hati miliki za hili shamba nakupa 500,000 fresh, si ndio?
Kila kitu.
Basi limeisha, tuondoke.
Sawa. Unipe rafiki yangu.
Tuondoke.
Natamani nirudi nyumbani, maisha yashanishinda, kubaki tena sitamani, bora nirudi kulima. Namkumbuka mama alinambia nisiwe na tamaa za dunia, kwangu bishi sikusikia, leo niko da najionea.